Benki kwa wakati. Huko nyuma wakati anatolewa mahindi ya msaada, watendaji ndio mlikuwa mnakusanya fedha kwa ajili ya yale mahindi ambayo yameuzwa. Wengine walitokomea na zile fedha. Kwenye hili, yani ukijaribu itakula kwako na familia yako. Hakikisha fedha ambayo unakusanya mnaweka utaratibu kwa wakati, inazifikia halmashauri, wilaya na inapelekwa benki kama serikali ambavyo imetoa maelekezo. Na hizi fedha ni kaa la moto. Hakuna lugha yoyote ya duniani wala ya ahera itakayoeleweka kinyume na ukabidhi fedha hizi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba watendaji mtakwenda kulipa zoezi hili uzito unaostahili. Kinachofanyika sasa hivi sio kitu kipya, ni kuongeza tu wale ambao hawako kwenye kundi lolote tuwatambue. Tukishawatambua sasa, ili baadaye waweze kugraduate, kama vile ninavyosema, kama alivyokuwa mtoto anaanza kwa mama kule, anapakatwa, anakuja, anakaa, anatambaa, anatembea, baadaye anakimbia. Sasa sisi tunasubiri mtoto akishakimbia ndo tumtambue. Awamu hii inataka tuanze naye toka akiwa tumboni kwa mama. Sio kama mnanielewa. Kwa hili zoezi ni maalum kwa ajili ya kutambua sekta isiyokuwa rasmi, na tumezoea kuita vitambulisho vya wamachinga. Hivi vitambulisho sio vya wamachinga, ni vya wajasiriamali, na hasa vina target kwenye kundi ambalo halipo kwenye halmashauri na wala halipo kwenye TRA. Maana kuna watu hapa hawalipi ushuru wa halmashauri, hawalipi kodi TRA, lakini wanafanya shughuli zao. Tunachachamaa kwa sababu tunajua TRA ikicollapse, halmashauri zimecollapse. Na hii sio kwenu nyinyi tu, ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo tunalazimika na tunawajibika kutoa ushirikiano kwa TRA kuhakikisha kwamba tunaongeza database yao. Database ikiongezeka, tutaendelea kupata kodi. Tukipata kodi, mishahara italipwa, maendeleo yatapatikana.
Mkoa, awali ya yote, kwa niaba ya wilaya yetu ya Arumeru, nihitimishe kwa kushukuru sana. Nikushukuru kwa uamuzi wako wa kuja wewe mwenyewe na kamati yako ya ulinzi na usalama. Niwashukuru sana. Uwepo wenu unamaanisha dola iko hapa ya mkoa, na ni kitendo hiki ambacho kinaendelea kutujengea imani sisi tulioko wilayani, lakini wakurugenzi wangu na majemedari wetu hawa, maafisa tarafa, maafisa watendaji wa kata na vijiji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika hili pamoja na dasi kuzungumza na wakurugenzi, mimi naomba nikuhakikishie kwa maelekezo yako ambayo umeyatoa hivi punde, lakini kushukuru zaidi hichi ulichokuja kukisema leo, mimi na dasi na wakurugenzi wangu kimetupa nguvu zaidi, kwa sababu awali tuliyazungumza sisi na ukaja ukayazungumza wewe pale pale ukiwa na kamati ya ulinzi na usalama. Sasa watendaji wetu hawa wataamka hapo wakiwa imara zaidi na wakiwa wanajiamini zaidi. Kilichokosekana kama ulivyosema ni watu wa kusimama nao ili hao waende kuchapa kazi. Maana awali walikuwa wanajua vitambulisho hivi ni vya rahisi, ukikosea tu unaondoka. Kwa hiyo wengi wakawa wana mashaka, na wako baadhi walilazimika hata kuvinunua wenyewe kwa hela zao ili kikombe hiki kiwaepuke. Sasa leo umekuja kutoa maneno ya faraja, umekuja kusema maneno yaliyotuimarisha. Ninaamini katika haya yaliyosema, swala la fomu, swala la vitambulisho, swala la picha, jamani, mwenye masikio na asikie, mwenye macho na aone. Na la mwisho, neno linalotakiwa kulishika, nendeni mkajiongeze. Sisi tunachotaka vitambulisho vifanye nini? Viishe. Vinaishaje? Ni wewe na Mungu wako, lakini yako yale mambo ya muhimu ya kufuata: jina la mtu, nambari ya simu yake na picha yake. Hata akija na picha moja wewe chukua, hata akija bila picha chukua. Si unamjua yuko naye pale kijijini? Si unamjua uko naye pale mtaani? Tatizo nini watu wangu? Kitu kikubwa anachotakiwa kuja nacho ni 20,000 na kuchukua kitambulisho. Yaani niliwaambia siku ile hapa, na leo nakushukuru baba, umesema. Ndugu zangu, wewe chukua 20,000, haya mengine yatafuata. Jiongezeni wananchi wangu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimalize kwa kukushukuru. Sasa niko tayari kupokea mzigo huu wa vitambulisho 24,000, na mara baada ya kuvipokea, majemedari wangu naomba mbaki kwa utaratibu ule ule, Mheshimiwa Katibu Tawala na waheshimiwa wakurugenzi, utaratibu ule ule tulioutumia tarehe 31 ndio huu huu ambao tutautumia hapa. Mzigo unakuja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mzigo huu unaondoka leo leo, zege halilali. Pigeni makofi kwa Gambo jamani. Nikushukuru sana, asante sana.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo